Mwanangu,
Mama,
tumekuweka sana eh?
yaani ungechelewa tu dakika 5 nyingine ningeondoka.
Steve, huyu anaitwa Ritha. Mama yake tunafahamiana sana. Pia ni binti mwenye akili. Alafu pia ni mtulivu sana. Ritha mwanangu.
Bebe.
Huyu ni kijana wangu niliyekwambia. Anaitwa Steve.
Mama ni mzuri.
Mashallah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Nimefurahi kufahamu Ritha.
Mimi pia.
Karibu. Mama, kwa nini umeniita hapa?
Nilikuwa nataka tu umfahamiane na Ritha. Mzungumze kidogo. Mwanangu, naomba niwaache kidogo. Hakuna mahali naenda mara moja. Endeleeni kuzungumza.
Sawa.
Haujawahi kuniacha huru katika maisha yangu ya mapenzi hata siku hii moja. Man, nimechoka. I'm pretty tired.
Mbona mlikuwa vizuri tu mwanangu? Mmeenda wote nje ya nchi, mmerudi mkiwa salama kabisa na wenye furaha. Kwani nini tena kimetokea?
Nimejaribu kumpenda. I tried so hard. Lakini nadhani moyo wangu umekataa kumweka Ritha kuwa namba moja katika maisha yangu. Umekataa, kwa nini lazimishe?
Kwa hiyo unataka kusemaje?
Nahitaji uhuru. Uhuru ambao moyo wangu utachagua mtu ambaye unampenda na sio kulazimishwa. That's it.
Unahitaji uhuru? Kuna uhuru aina hizi. Uhuru wa kuwasikiliza wazazi wako watakachokwambia, na uhuru wa kuishi maisha unayotaka wewe. Na kwa bahati mbaya sana, hivi vitu vyote viwili haviishi pamoja.
Mama, najua unajua ninachomaanisha. Ni vile tu unatumia nafasi yako ya umama. Lakini unajua kwamba nahitaji uhuru wa kufanya maamuzi yangu binafsi bila kuingiliwa na mtu mwingine. Ndio ninachokitaka.
Huo uhuru unaotaka wewe, kaa tayari kwa matokeo yake.